Wasichana someni, wavulana someni, walimu fundisheni, wazazi na walezi simamieni watoto hawa. Tuko sawa sawa? Nidhamu na adabu iwe ndio silaha yenu katika mafanikio yenu. Dada zenu na kaka zenu wameanza mitihani jana ya form 4. Mwaka kesho muda kama huu itakuwa zamu yenu. Tunataka darasa jipya litoe matokeo mapya, matokeo mazuri. Darasa hili lina kiwango cha A. Tunataka ufaulu wenu uwe wa kiwango cha nini? Cha A. Darasa hili ni kiwango cha division 1. Tunataka ufaulu wenu division 1. Asante sana.
Jina naitwa Juma Hamisi Juma, ni mwanafunzi wa kidato, ni mwanafunzi wa Sports Secondary School. Kwa ujumla wanafunzi wote tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kusaidizana pamoja na walimu kuonyesha juhudi katika masomo, ufaulu kwa mzuri.
Bado na mwisho ni mradi wa madarasa matatu, mradi wa Uviko. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 60 na umeanza kutekelezwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mpaka sasa hivi matumizi ya mradi milioni 17,466,500 na salio ni milioni 42,565,500. Na hatua ya mradi kama mnaweza kuona ndio jengo ile pale, ndugu mheshimiwa, hali inaendelea na leo tulikuwa tunajitolea hapo. Kwa hiyo ndio hali ilivyo ya mradi.
Wananchi hao wote ni wananchi wa Samia. Kwa hiyo wakiweka nguvu yao kwenye kazi ameweka Samia. Wakiweka mchango wao wanamheshimu na kumpa support Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi wasimamizi, nataka niseme hapa kwa sauti kubwa. Mheshimiwa Rais ameshasema hizi fedha ni za moto. Tulimsikia. Sasa mheshimiwa akishasema fedha ni za moto, sisi wasaidizi wake tuwe baridi au tuwe moto, ili atakayeigusa tumwashe moto. Kwa mkurugenzi na watendaji, ninafahamu hizi fedha zinakwenda kuimarisha miundombinu katika kiwango cha hali ya juu sana kuliko ambavyo imewahi kutokea katika wilaya yetu. Tukifanya hovyo sisi, tutaandaa watu wa hovyo kuliko sisi. Tukifanya vizuri sisi, tutaandaa watu wazuri kuliko sisi.
Leo tumefanya kazi hapa, si tumesaidia fundi, si ndio? Tumewasaidia mafundi. Kwa hiyo tunajua kabisa ile fedha ambayo tumeiokoa pale, wakati tunasoma ule kifusi tunapeleka pale, itafanya kitu kingine. Niwaombe wananchi, huo ni wajibu wenu kufuatilia. Msiseme kama haya yatuhusu, yanawahusu. Madarasa yote mkiona kuna shida sehemu hapako vizuri, tupigieni simu, sisi TAKUKURU tutakuja. Huo ni wajibu wetu sisi kufuatilia miradi ya maendeleo. Kama iko chini ya kiwango, basi anayehusika na ule uharibifu au huo uozo katikati hapo atawajibika.
Hizi pesa zimetoka labda majengo ya, lakini kwa mwamko aliyesema mkuu wa wilaya, wote tumeamka na tumeelewa, na patakapokuwa pabaya tutapafuatilia. Asante.
Miradi kama hii inaonekana ni miradi mingi, japo serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi hii, lakini hata sisi wananchi kwa ajili ya miradi hii tunatakiwa tujitoe nguvu zetu. Asilimia yetu inapoonekana hapa wakati wa majitoleo, kumbe tunasaidia kuipa nguvu serikali kwamba iweze kuendelea kutupa hamasa ya kuweza kutuongezea na miradi mingine.